Cha maji ya uzima.
Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu. Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu. Linaponya jina lako, linaponya jina lako, linaponya jina lako Yesu. Linaponya jina lako, linaponya jina lako, linaponya jina lako Yesu. Linaweza jina lako, linaweza jina lako, linaweza jina lako Yesu. Linaweza jina lako, linaweza jina lako, linaweza jina lako Yesu.
E Bwana, neema yako ishuke katikati yetu tena. Shughulika na moyo wa kila mtu, moyo wenye makunyanzi, moyo ulioinama, nafsi yenye uchungu na huzuni, moyo uliojawa na kinyongo na hasira. Neema yako e Bwana ikagange, ikaponye mioyo, ikafungue mioyo yetu kwa ajili ya kulisikia neno lako, ikafungue mioyo yetu kwa ajili ya kupokea, mioyo yetu ikafunguliwe ili tupate neema ya kupokea nguvu ya uzima iliyofichwa katika neno lako. Maana neno lako ni chakula cha uzima, maana neno lako ni maji ya uzima, maana neno lako ni roho iliyo na uhai ndani yake. Ninakusihi e Bwana, adui shetani asizuie mtu yoyote, malango ya kuzimu yasimzuie mtu yoyote kupokea kile ambacho uliandaa kwa ajili yake, katika jina la Yesu. Ninadhoofisha na kuharibu kila maarifa ya adui shetani, ninabatilisha kila mipango ya giza, ninafuta kila manuizo na kung'oa kila neno lililopandwa tayari kwenye kanisa hili ndani ya madhabahu hii kwa jina la Yesu. Ninang'oa mapandikizo yote ya adui yaliyoandaliwa kwenye ulimwengu wa giza kwa ajili ya kushindana na neno lako. Acha neno lako e Bwana likajitukuze katika nguvu na uweza na mamlaka yake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Nafsi yangu usichoke, roho yangu, roho yangu msifu Bwana
Aliahidi atatenda, tumainie Bwana.
Ahadi zake ni za milele,
Ahadi zake ni za milele, akiahidi atatenda.
akiahidi atatenda, Roho yangu,
Roho yangu, nafsi yangu, tumainie Bwana.
Mawazo yake siyo yetu,
Mawazo yake siyo yetu, njia zake si kama zetu.
njia zake, Mbingu zilivyo,
Mbingu zilivyo juu ya nchi, mawazo yake ni makuu.
mawazo, Ataagiza fadhili,
Ataagiza fadhili zake, wimbo wake kwangu usiku.
wimbo wake, Usifadhaike,
Sifadhaike, usiname, tumainie Bwana.
tumainie, Kama mvua,
Kama mvua
29 mstari wa 18. Mithali 29:18. Sema pasipo maono. Sema kwa nguvu, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Amen. Tukae. Ndugu zangu, niweke msisitizo. Jumapili tuna harambee hapa, idara ya kina mama wamejipanga tuwe na harambee. Tunaamini itakuwa ni harambee kubwa, tunaamini Mungu atatufanikisha. Tuna ugeni, tumemwalika mama mbunge wa jimbo letu hili la Siha, alituahidi atafika, ameendelea kuwa na chati nao, tunaamini atakuja. Lakini tumemwalika mama mwenyekiti wa wanawake CCM, ametuahidi atafika. Tumealika na watu wengine tu wa muhimu muhimu, tunaamini watakuja. Maombi yangu kwenu, kila msharika afike, na mratibu wa mshauri wa idara ya kina mama na viongozi wa idara ya kina mama wameweka utaratibu ambao hautawasumbua washarika. Kwa hiyo harambee inafanywa kwenye mitaa kwa kupitia wamama wenyewe, kwa namna yao ambao wametumia ya busara. Ndio maana mnaona hatusumbuani, lakini tunatazamia tarehe 29 tutakusanya milioni 25 kwa ajili ya idara ya kina mama. Asante sana dada Flomena kwa kusema amina. Na wengine semeni amen. Tutakusanya milioni 25. Wamama wanataka wanunue mahema na viti kwa ajili ya kuanzisha mradi wa kukodishia kwenye sherehe. Lakini maono ya mbeleni, wamama wana mpango wa kununua gari ili wakitoa hivyo vifaa vyao watoe na gari ya kusafirisha. Kwa hiyo wamama ni jeshi kubwa, lakini tunaomba msishike bunduki, mtatuua wa baba. Bwana asifiwe. Tunamwamini Mungu wa usharika wa EngareNairobi. Haijalishi inaonekana kama mzaha mzaha, tutatoboa na watu watashangaa. Wababa, msitutupe mkono, msituache. Tunahitaji sana msaada wenu. Ndugu zangu, hili somo limefundishwa kwa muda wa wiki 2-3. Nataka nihitimishe na nitahitaji sana msaada wenu, maana kuna watu wenye uzoefu kuliko mimi ninayefundisha hapa, ambao masomo ya uchumi wao wanayaishi. Kuna watu wanayaishi haya masomo wako huku katikati ya viti. Tunafundishana, tunaelekezana, tunasaidiana ili angalau washirika wetu wajue namna ya kutengeneza kipato chao na namna ya kutumia fedha zao. Kwa hiyo naomba Mungu anipe dakika chache za kusema, alafu nikaribishe watu wachangie. Wachangiaji wetu wengine nitawateua, wengine watakavyojisikia kuuliza maswali. Kwa hiyo Mzee Sandewa na Stanley na wengine au wawili mwataja wajiandae kuchangia. Nafundisha hapa habari za mikopo. Au nitapata mama mmoja achangie kuhusu vikoba. Mama Jackie. Bwana apewe sifa. Haya, pasipo maono, kichwa cha mstari somo kuu. Nikiwa katika maombi kipindi kile nilikuwa likizo, nilikuwa mlimani, nilipanda mlimani siku 21. Nikiwa mlimani kule nikiwa naomba, Roho Mtakatifu aliniambia tuwafundishe washirika mambo mawili kuhusu leadership, uongozi, lakini kuhusu namna ya kuweka bajeti na mipango ya maisha. Kwa hiyo nilimuomba karani wangu aongee na Ulomi atuandalie hili somo. Na tunatazamia likiisha tutafundisha watu kuhusu uongozi. Sasa tumeshafundisha neno kuu ambalo Roho Mtakatifu alinipa ni hili: pasipo maono, kwa lugha nyepesi, pasipo malengo, pasipo mipango, pasipo mawazo, pasipo makusudi fulani, watu huacha kujizuia. Mtu anakuwa free kwenda mahali popote, saa yoyote, kula kitu chochote, wakati wowote, mahali popote. Anaweza kukokotwa tu popote anakotaka, anaenda kama mtu hana malengo. Lakini mwenye malengo atakwambia, samahani, sitapatikana muda huo, nitakuwa busy na nini na nini, haumpati. Mwenye malengo ni ngumu kumpeleka peleka. Asiye na malengo na maono hana kujizuia, hana self discipline. Yeye atanunua tu, ukimwambia tuchome nyama atachoma nyama, ukimwambia tule bia atakula bia, ukimwambia tufanye hichi tutafanya. Hana kukataa, kila kitu yeye anakubali. Ukikutana naye hapo Ngare, ukimwambia sasa hebu nisindikize boma, ataenda.
Na hakuwa na ratiba za boma kwa sababu hana malengo wala hana mpango. Lakini anasema bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Sheria ni kanuni, mwongozo, utaratibu uliowekwa na mtu, jamii, taasisi au kitu chochote au kundi lolote ili kuisaidia iweze kufikia makusudi yake. Kama familia ina makusudi, hawataki kugombana tena, wanaweka taratibu, kanuni. Wakishaziweka, wakipatana, zinageuka zinakuwa sheria. Kwa basi kuanzia leo tutarudi saa 12, kuanzia leo nyama tusile tena kila siku, tule Jumapili tu, tayari inakuwa ni sheria. Kanisa likishasema kwamba bwana hapa kanisani watu wafanye 1 2 3. Tukishasema hivyo inakuwa ni sheria. Kwa hiyo sio sheria kabla hatujapatana. Kwa hiyo kabla haijawa sheria tunakubaliana kwamba tutaweza kweli, tutaweza kweli. Tunasema tusifanye hivi, tusifanye saa 12, tufanyeni saa 2, saa 12 haitawezekana. Kwa hiyo una nafasi ya kuigeuza sheria kabla haijawa sheria, lakini ukinyamaza ikishapita ikawa sheria, tayari unatakiwa kuifuata. Kwa Biblia inasema anaheri mtu yule aishikaye sheria. Hii ina maana ya kwamba wewe ukiweka malengo, unataka kujenga, unataka kununua gari, unataka sijui kupeleka mtoto shule, bajeti yake ni 1 2 3, tayari ile ni sheria kwako ambayo inakulead, inakuongoza. Kwa hiyo unatakiwa ukishika itakuwa heri kwako. Hili neno heri kwa Kiingereza ni blessing. Huko kwenye Kiingereza hajasema heri, amesema amebarikiwa mtu aishikaye sheria. Maana yake utaona mafanikio kama utashika zile sheria ulizojiwekea mwenyewe, ukaziishi, ukazi value, ukazithamini na kuziheshimu. Bwana apewe sifa. Hasa hayo tumefundishwa. Tumefundishwa umuhimu wa kuweka bajeti. Tumefundishwa namna nzuri ya kutekeleza bajeti. Leo nataka ni kuseme na wewe jambo moja. Jambo moja, vyanzo vya mapato. Unapoweka bajeti yako lazima uwe na vyanzo vya mapato. Huwezi kusema nanunua gari, najenga nyumba, hujajua utapata hela ya nyumba. Kila mtu anaweza kuweka malengo kulingana na vyanzo vyake vya mapato. Sasa vyanzo vya mapato, chanzo cha kwanza ni Mungu. Mungu ndo anamiliki kila kitu. Kwa hiyo unahitaji kujiconnect sana na Mungu ili Mungu akufunulie mlango wa kupata fedha. Kitabu cha Isaya mlango wa 48 mstari wa 17, mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Kwa hiyo inabidi kwenye malengo yako uinvest muda wa kutosha wa ibada na sadaka ili uwe na uhakika kwamba huko kwa Mungu unapokea kutoka kwake, kama Mungu kama sosi, kama chanzo cha mapato yako. Sosi nyingine ya mapato ni rasilimali au mali. Rasilimali au mali. Hii ina maana kuna watu wana ng'ombe, kuna watu wana kuku, kuna watu wana nguruwe, kuna watu wana vitu fulani. Unataka kufanya malengo makubwa, unaweza ukajisacrifice ukasema hizi ng'ombe tatu leo nazitoa nianzishe hii biashara. Kwa hiyo nitatoa ya madume matatu ambayo najua hayazai, hayana nani yote, nitayatoa kwa sababu ninaona pia kuna hizi ndama nyingine tatu zikikua zita replace hapa. Kwa hiyo ukitoa madume matatu umepata milioni 1.5 au milioni 2, unaweza sasa kuinvest kwenye kilimo labda au kwenye kitu kingine chochote, ile milioni 2 labda ikazaa. Kwa hiyo kuna rasilimali zinafaa kusogeza kwa malengo. Kwa malengo unazisogeza kwa malengo makubwa, ukiwa una uhakika kabisa ya kwamba zikisogea utakachokipokea ni kikubwa kuliko kinachotoka. Kwa hiyo usiogope, unahitaji tu kuvaa courage. Kikubwa ni ujiridhishe kwamba je, una uwezo wa kurudisha milioni 2 hizo ambazo umeuza huyo ng'ombe? Ukijiridhisha kwamba mzunguko wako utakuletea hiyo milioni 2 na zaidi, usiogope kuuza hao ng'ombe. Unaweza ukawatoa, ukazungusha ile hela ukaipata na ukanunua ndama wengine tena wadogo watatu kama wale ng'ombe watatu uliouza, na huku umesha invest mahali. Chanzo cha tatu cha fedha ni nguvu. Ni nguvu za mtu binafsi. Huna namna yoyote, invest nguvu zako kufanya kibarua, buku 10 ile unaopata, nguvu zako, tumia nguvu kama una capital yoyote, una mtaji yoyote. Amua tu kufanya kazi kama kichaa. Vibarua kila unapofanya pana, ili mradi unachokipata kidogo, kusanya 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 kusanya. Inaweza ikakuchukua muda, lakini si haba. Usidharau nguvu zako. Nguvu ndio kila kitu, na huu mtaji wa nguvu ni wa kila mtu, mwenye pesa na ambaye hana nguvu lazima iwe invested. Na hii inakuwa ni nguvu ya akili, ni nguvu ya mwili na Nguvu za namna yoyote ile, hata nguvu za kuomba, hata nguvu za kutafuta uso wa Mungu. Chanzo cha nne cha mapato ni network. Network, mahusiano ama urafiki. Ya, katika urafiki, mahusiano na nini, unaweza ukapata rafiki katikati ya marafiki zako akakupush, akakwambia chukua kafanye kazi, ukipata utanirudishia, ama chukua kafanye kazi uwe na amani, hata akakupa akakufadhili moja kwa moja. Kwa hiyo ni lazima wakati unapanga bajeti zako za mwaka 2025 vitu vyote hivi pia uvizingatie. Ni jamii gani imekuzunguka, ni watu gani wamekuzunguka, wana faida gani kwenye maisha yako, unaweza kuwatumiaje, lakini na wewe wanaweza kukutumiaje. Chanzo cha nne, ni cha nne au cha tano? Cha tano kama sikosei. Hivi mnanielewa? Mbona mnaniangalia kwa pozi la huzuni sana? Tabasamu ni basi. Kuna shida, mvua zitanyesha, usiogope baridi. Okay, hata kama una stress basi nisikilize. Sema kwa jina la Yesu. Nakataa stress zinazonizuia nisisikie neno la Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Rafiki zangu, nyuso zenu hazinibariki kabisa, lakini hamna shida, inawezekana mnasikiliza kwa kuzingatia. Sawa. Namba 5, taaluma, vipawa ama ujuzi. Taaluma, vipawa ama ujuzi. Una ufundi, huo ni mtaji. Una kipawa, huo ni mwimbaji, huo ni mtaji. Sasa nakwambia kitu, kadiri unavyotumia kipawa chako, hata kama hakiko connected moja kwa moja na uchumi wako, kile kipawa kinaweza kikafungua mlango. Kwa hiyo usidharau karama yako. Kama unaimba praise, imba. Kama wewe ni mtaalamu wa kipawa, karama, ujuzi wote ulionao ni mtaji wako. Kwa hiyo kutoka kwenye hicho kipawa, ujuzi, karama, unaweza kupata neema either ya kuaminika ukasaidiwa, au ukapata kipato humo humo kwenye hiyo karama, kipawa au ujuzi wako, ukaweza kuinvest. Usisahau lengo la mafundisho haya ni kukufungua akili uone sababu ya kuongeza malengo yako ya kuzalisha. Kwa hiyo kama wewe ni fundi, usirizike tu kwamba mimi ni fundi. Tunahitaji uchomoe kitu kwenye ule ufundi wako, uweke sehemu nyingine kizae, ufundi uzae na kitu kingine kizae. Bwana apewe sifa. Namba 6, chanzo cha mapato ni akiba. Kuna watu wana utamaduni wa kujiwekezea akiba. Anadunduliza, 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 anadunduliza. Sasa hiyo akiba yako umeiweka kwa muda mrefu inaweza kukusaidia sasa kuyaendea malengo yako ya 2025. Kwa hiyo usifurahi tu kuweka akiba, lakini lazima akiba yako unaiweka pia wakati mwingine uone kwamba ile akiba inaweza kukupush mahali, alafu kuna namna utairudisha. Kwa hiyo je, una akiba mahali popote? Ifike mahali ukiona kuna umuhimu wa kuitumia ile akiba kwa ajili ya kuzalisha zaidi, ni aheri hivyo kabla hujaenda kwenye mkopo. Namba 7 na mwisho ni mkopo. Kwa hiyo zingatia hii yote niliyotaja, afu nimetaja mkopo mwisho. Kwa mkopo ni last choice. Ni chaguo la mwisho ile kwamba sasa sina namna yoyote kabisa, sasa nikitaka kupush hili jambo sina njia nyingine yoyote. Kwa hiyo sasa unaenda kwenye mkopo. Kukopa sio dhambi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 23:19. Biblia inasema hivi: usimkopeshe ndugu yako kwa riba, riba ya fedha, riba ya vyakula, riba ya kitu chochote kikopeshwacho kwa riba. Usifanye, usimkopeshe ndugu yako kwa zingatia, haijasema usimkopeshe ndugu. Yaani undugu kwenye pesa inatakiwa uwe na mipaka. Tunaelewana? Undugu kwenye pesa inatakiwa uwe na kiasi. Kwenye pesa bwana hakunaga cha undugu rafiki yangu. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba ndugu ni watu wa majungu sana sometime. Kwa misingi hiyo Biblia inasema ukizuia kumpa ndugu yako hela unaweza kuwa unamlemaza pasipo wewe kujua. Kwa usimpe ndugu yako hela, mkopeshe. Kuna watu wanajisikia vibaya. Ngoja nirudie tena. Biblia inasema hivi, usimkopeshe ndugu yako kwa nini? Kwa hiyo mkopeshe bila Usimpe bure, kopeshe. Tafsiri yake ni nini? Unapompa, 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 unamlemaza. Anajua nitaenda kuokota tu pale kwa dada, nitaenda kuokota pale kwa kaka, nitaenda kuokota. Kwa hiyo hata matumizi ya ile hela atatumia ovyo. Ndugu yako, mtoto wako, kasoro tu mzazi. Kumkopesha mzazi hapo ni kiramba, usifanye hivyo. Ndugu yako, mtoto, mpe, mdai na mdai seriously. Ukimdai hata lala, atasema huyu mzee ni shida. Atafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu anajua nitarudije kwa kaka, nitarudije kwa dada, nitarudije kwa mama, nitarudije kwa baba, lazima nizalishe hii nimrudishie cha kwake. Bwana apewe sifa. Biblia inaelekeza tu usimdai na riba, lakini mdai kama ambavyo tai anatoa manyoya kwenye kiota chake ambacho kina miiba. Sio kwamba anataka watoto wake watobolewe, anataka watoto wake waondoke kwenye ujinga wa kulalalala ovyo, waanze kujifunza kujitafutia. Ndugu yangu, kama wewe kipato chako ni kidogo, ukienda kwa ndugu yako akakunyima hela, usimchukie ndugu yako. Ukienda kwa ndugu yako akakukopesha na akakusimamia kooni, anataka umlipe, lipa. Ni mateso, manyanyaso, mapito, sometime ni shule. Usipopitishwa hapo utakuwa mjinga. Kama unaelewa nipungie mkono. Kwa hiyo ndugu anakopeshwa lakini sio kwa riba. Aya, mstari wa 20. Mgeni waweza kumkopesha kwa riba, ila usimkopeshe ndugu yako kwa riba, ili Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika yote utiayo mkono wako katika nchi uingiayo kuimiliki. Sasa Mungu anasema hivi, ili Mungu apate kukubariki, mgeni mkopeshe kwa riba. Yaani usitoe hela zako ovyo. Saa nyingine watu wanasema wanamfundisha ukatili. Acha tuende kitu kingine. Lakini kwa kifupi, mkopo sio dhambi. Inakuwa dhambi, inaanza kuwa dhambi ikiwa deni. Mkopo sio deni. Unaitwa mkopo na una marejesho. Ukomo wake wa kulipa ukipita, inageuka inakuwa deni sasa, kwa sababu umeshapitisha muda. Lakini kabla hujavusha muda ulioahidiana kulipana, sio deni, ni mkopo. Haleluya. Kitabu cha Mathayo mlango wa 25 mstari wa 27. Biblia inasema, basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Ni Yesu yeye anafundisha watu. Anasema hivi, wewe nilikupa talanta moja, yule nilimpa tatu, yule nilimpa tano. Angalia wenzako wamezalisha, wewe unaniambia hujazalisha chochote, ni ile ile moja. Si bora ungewapa watu wenye riba, basi nije nipate na riba yangu. Yesu anawaambia hivyo. Kwa hiyo Mungu anatazamia watu wajifunze kupokea kidogo, kukizalisha na kurudisha na riba. Hallelujah. Okay. Ni oh Jesus. Sasa tunataka nihitimishe. Roho Mtakatifu nisaidie. Kwa hapa sasa tutahitaji tusaidiane. Mambo ya msingi ya kuzingatia kwa habari ya mikopo au mkopo. Kitu cha kwanza, kabla hujakopa, jiridhishe ya kwamba una chanzo cha kulipa. Mikopo iko aina tofauti. Kuna mkopo wa marejesho ya kila muda fulani. Kuna mkopo wa tarehe fulani unirudishie. Kuna mkopo, mikopo iko aina nyingi, lakini mkopo ambao upo kwenye system sasa hivi ni mkopo na marejesho. Mkopo mwingine, mikopo ile ambayo system iko hapa, nitahitaji msaada kwa wale wanaojua zaidi, lakini kwa ninachokijua kidogo, ile mikopo iliyoko kwenye formula mingi inarejeshwa kwa mwezi. Alafu kuna ile ya vikoba ya wiki. Alafu kuna ile kausha damu ya kila siku. Sasa yote ni mikopo. Kabla hujachukua hela yoyote inayoitwa mkopo, piga hesabu. Kama kila siku unatakiwa buku, jiridhishe kwamba unaweza kuzalisha 1000 kila siku. Kama kila wiki tunahitaji 10,000, Jiulize kwamba kibanda chako, kazi yako unafanya, kazi zako unazofanya, una uwezo wa kupata 10,000 kila wiki? Kama mkopo wako ni laki kwa mwezi, jiulize, una kipato ambacho kila mwezi una uhakika utapata laki? Ndugu yangu, kama huna uhakika, yani wewe piga tu mahesabu, una akili na Roho Mtakatifu atakuwa na wewe. Piga mahesabu tu uzalishaji wako, mishe zako kutoka hapa kwenda Rondrosi, vibarua vyako, unazalisha shilingi ngapi? Utapata hiyo hela kwa wiki? Ukijiridhisha kwamba huwezi kuipata, achana na mkopo. Huo mkopo ni sukari tayari hiyo. Huo mkopo tayari ni pressure. Kwa sababu utakapokwama rejesho moja, la pili, la tatu, ukaanza kuambiwa tunataka kufanya hichi na kile, tayari ni vita na ndoa inavunjika, kila kitu. Jambo la pili la kuzingatia katika mkopo, uzalishaji ama uhakika wa kuzalisha ulichokusudia. Unachukua hela unaingiza mahali, una uhakika itatoka, yani ujiridhishe na hicho kitu unachokifanya kwamba kitazalisha. Na kama ni kilimo hichi cha kubahatisha, ujiridhishe pia kwamba endapo nitafeli shambani, nitakuwa na uwezo wa kuendelea kurejesha lile jambo, ule mkopo katikati ya hiyo hasara. Kwa hiyo lazima ujiridhishe kwamba kuna biashara ya patapotea, kuna biashara ya uhakika. Kama unafanya biashara ya patapotea, Mungu ni rehemu, sio hekima kusema kwamba kilimo ni patapotea, lakini kilimo ni kazi ambayo mara nyingine unaambulia patupu kabisa. Lazima upige hesabu kwamba endapo nitatoka patupu shambani, nitakuwa na mfumo mwingine wa kurudisha hii hela. Ukijiridhisha hivyo, kachukue mkopo. Una uhakika, basi acha usichukue. Jambo la tatu la muhimu la kuzingatia katika mkopo ni uaminifu kuelekeza fedha kwenye malengo. Kama unataka hiyo pesa ijilipe, alafu umechukua tena umeenda kuchoma nyama tena pale Makutini, umechukua tena mara hivi umeenda kufanya hivyo, itajilipa kutoka wapi? Kwa hiyo inabidi wewe mwaminifu, jinsi ulivyokichukua ndi ukipeleke mahali husika. Bwana apewe sifa. Ukiingize kunakohusika na ukisimamie uweze kupata faida. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakaribisha kuanzia mwanzo tulivyofundishwa, tunataka tusaidie washarika mtu aweze kupata idea ya kuyaendea maisha. Na katika hili pengine katikati ya mazungumzo yetu tutapata mawazo juu ya vikoba, kwa sababu vikoba vimeleta stress na vimevunja ndoa za watu na wamama wengine wamekimbia familia zao. Nikaribishe kama kuna mtu mwenye swali tangu tulipoanza kufundishwa mpaka leo, nakaribisha washarika tuweze kuuliza maswali mawili matatu. Nyosha kidole chako.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji